Qué pelos, madre mía.
Mercedes Villalobos inahisiwa akauzwa akiwa mtoto. Baba yake alikiri kwamba yeye na mke wake sio mtoto wao wa kumzaa.
Ellos me han enseñado a ser honesto,
Wamenikuza katika uaminifu na usawa na siku zote kusema ukweli, lakini pia wamefanya hivi kwangu.
a ser sincero, siempre con la verdad por delante. Y luego me han hecho esto.
Kashfa imezagaa katika maeneo yote ya Uhispania, watoto wa pesa na kugushi vyeti vya kuzaliwa. Kuanzia mwaka 1930 hadi 1990 takriban watoto 300,000 wameathiriwa na hali hiyo, na wazazi pia. Mari aliambiwa mtoto wake alikufa baada ya kuzaliwa.
El cuerpo del niño no se lo daban para enterrar porque estaba, bueno, totalmente desfigurado, que no querían darnos ese disgusto y nosotros insistíamos.
Walikataa kutuonesha mtoto, walisema ameharibika, wasingependa tumuone. Pale tulipolazimisha, walituuliza kama tuna 200,000 au 200,000 fedha za Kihispania kwa ajili ya mazishi.
Entonces, como insistíamos tanto, esta persona dijo, bueno, vamos a ver, vosotros tenéis 200.000 pesetas para enterrarlo.
Kwa miaka ya 80 kilikuwa kiasi kikubwa sana.
200.000 pesetas del año 80 era muchísimo dinero.
Na ndio kwanza sasa kesi ya kwanza inafika kizimbani. Tabibu wa maradhi ya wanawake mwenye umri wa miaka 85 anatuhumiwa kwa utekaji na kugushi nyaraka.
Me da un asco que pa' qué, y una rabia y una impotencia de que este señor se vaya a morir sin ser juzgado, me da mucha, mucha rabia.
Imenikasirisha kwamba mtu huyu angeweza kufa kabla hajatiwa hatiani.
Mercedes amepimwa vinasaba na matokeo yake yamewekwa katika kumbukumbu. Kwa sasa ana matumaini ya kuwapata ndugu zake wa damu na kujua nini kilichotokea baada ya kuzaliwa kwake.